Unatazama Uvira News TV. Asante.
Mimi ni ALPHONSE MUFARUJI Nestor, ninakuwa mratibu kitaifa wa Mouvement Citoyen MCLA-RDC. Ni kwetu furaha kubwa sana kuona kazi za ujenzi za barabara nambari 5 kuanza tena siku ya leo. Ni kwetu furaha sana kwa sababu kazi ambazo tulienda kuzifanya hapa Uvira na Kinshasa kwa kulalamika kwa wakuu viongozi ili kazi hizi zirudie, ni ndio kwa maana tunakuwa na shukurani, tunakuwa na furaha sana kwa sababu unajua kwamba raia ya Uvira inakuwa mara kadhaa zaidi ya mara tatu tumebomolewa manyumba na bila barabara kufikisha kumwisho. Ila kwa sasa tulienda kusema ya kwamba kwa hii turu hatutakubali kuona kwamba raia ya Uvira inaitika kubomola manyumba, inaitika kuacha kila kitu kyote ili kupatia nafasi barabara ijengwe. Lakini tulipoona tena barabara inasimamishwa, na ndio pale tulienda kushimama kama vile watetezi wa haki ya raia, kulalamika kwa kila mtu yeyote ambaye anakuwa na influence juu ya barabara irudie. Na ndio kwa maana tuliona wakuu viongozi mbalimbali ambao tunaenda kushukuru kwanza, yeye Excellence Alexis Gisaro kwa kujiimpliquer. Mais aussi tunashukuru wabunge wetu wakati tuliwaona kuwapelekea malalamiko yetu, wakasema ya kwamba watatushindikiza mpaka gisi barabara, mpaka gisi kazi za barabara zianzishwe, aza zianze siku ya leo. Na ndio kwa maana ni kuita raia Uvira kusema ya kwamba sehemu ya barabara ambayo inayotengenezwa ni ndogo sana. Utaangalia kama inaanzia ni ku rond point mpaka Kalundu. Me ukitazama huko Luanga, ukitazama huko Fizi, hali ya barabara inakuwa mbaya. Ukienda Muplene usiseme. Na ndio kwa maana tunaomba raia kuendelea kuwa pamoja, kuangalia namna gani gisi ya kusukuma serikali ili imalize hii nafasi ambayo inatengeneza na nafasi ambazo bado hazijaguswa zigusiwe, kwa sababu RN5 inakuwa kubwa. Na ndiwapo tunaambia hata entreprise ya kwamba tuko imara, tunaona kwamba pesa zote hazijatoka, lakini tutashimama, tutaendelea kushimama juu ya kusukuma serikali yetu kuona ya kwamba pesa zote zinatoka na barabara ifike kumwisho na isipate tena kushimama.
Unatazama Uvira News TV. Asante.